Imekaa poa hiyo baba.
Hata mimi naona
Inapigwa ile pale lakini wapi ile ameokoa beki kule, lakini Zeno alikuwa anaivizia vizia fulani hivi. Acha anasema acha turushe. We anaiokoa ile pale, anarusha ile mpira Nzengeli, lakini wapi unakaa vizuri. Cheza. Beda anairudisha uwanjani. Refa anasema mpira umetoka.
refa anasema ijelukini.
Wanarusha wanawena sasa. Kuna mtu anaucheza mlinda mlango pale. Golikipa anaweka chap chap, maana anasema muda. Anamzungusha hapo pale mimi. What a goal! Refa anasema mpira uelekeze Wino. Wewe. Kama anajua hivi. Na kweli anajua. Wapi pale mpira anakimbilia lakini wapi nyuma kidogo. Inapigwa kuna ucheza mlinda mlango Amadi pale. Amadi anamsha mshambulizi mapema. Inarudishwa tena katikati pale. Katikati inapigwa pembeni kule lakini wapi anaokoa. Inapigwa tena lakini wapi anasema ni foul.
Yes kabisa.
Wewe amenawa kwa mkono.
Yes kabisa, na kamati ya ulinzi natakiwa kuangalia watu wamejaa barabarani.
Wanamkongotema anajibu mashambulizi. Inapigwa kisigino lakini wapi? Zeno anampa Beni. Beni. Piga kosa kule. Anakosa goli la wazi kabisa. Anakosa yeye mwenyewe peke yake. Anakosa goli.
Yaani
Yeye mwenyewe na goalkeeper. Inapigwa pale, inarudishwa kule tena kule kule. Ilipoanza inarudishwa tena. Jamaa anasema wewe twende cheza soka wewe. Inapigwa cross kule lakini kuna mtu. Chuma inapigwa kule. Wewe. Ni golikipa anamwachia mlinda beki yake pale, anapiga ile mpira mrefu mbele kule. Jamani, beki anafoka na abia jamani. Endi. Inarusha ile mpira. Naona hapa marefari walikuwa wanajiuliza amepigwa kadi ya njano. Sijajua. Inacheza katikati pale lakini Mjerumani anapiga mpira pembeni kule lakini Zeno anakata tamaa mapema. Na mpira unaelekeza Wino kwa wana Wino.
Hawakuwa na mawasiliano mazuri.
Anaondoa pale. Tulia. Tulia baba, tucheze soka baba. Wapi mnapita? Lakini
Kwenda kusimulia nyumbani.
bado mpira uwanjani. Refari anasema mpira umetoka uelekezwe kwa tena. Refari anaambia muda mpira mbele kule inazungushwa tena kwa kichwa kama ataweza kuikuta, lakini anakaa vizuri beki pale Mkongotema. Inapigwa tena lakini wapi? Hamna kitu. Anasema mpira uelekezwe Mkongotema. Wa Mkongotema wanafoka kweli yani.
Ni ukali kweli kweli. Anatoa kadi, anawaambia nifuate nikupe, nifuate nikupe, nifuate nikupe, na anatoa peni mfukoni, anaonyesha kadi ya njano. Hajaamini.
Ulinzi inashauriwa kuvaa jezi zenye namba. Mpira wa kurusha kuelekeza Mkongotema. Inarushwa mpira kule na kugonga kichwa katikati, lakini inarudishwa kule. Anairudisha Beni kule, lakini anashindwa kuirudisha vizuri kiufasaha. Anashika kwa mkono pale, kwa hiyo mpira uelekezwe kwa wanamkongotema.
Ni mkubwa kweli kweli.
Mkongotema sasa amerudi kuwa na utulivu wenyewe
Baada ya kupachikwa bao 2-0.
Gongo kule mbele, lakini inacheza mpira kule, lakini Zeno anarudisha uwanjani. Nani? Mlinda mlango anataka aanze ile soka, lakini beki yake anamwambia acha nipige mwenyewe. Inapigwa kule mbele kule, namkuta Zeno anarudisha kule, lakini wapi, inakosekana. Mpira anasema twende tumishe uelekee kwa wanawino. Anakwambia weka mpira chini baba.
Bila kusahau Wananzaili limefadhiliwa na TFS.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ujumbe, kauli mbiu, ushiriki wa
Jamani, mmesikia? Anakaa vizuri tena, anairudisha mbele kule, anakaa vizuri tena beki yule yule tena. Beda anacheza kule mpira wapi tena, anaondosha tena mpira kule Stanley. Stanley alikimbilia lakini hakuna mtu. Anaokoa beki pale, anampata kwa Zeno. Zeno anapiga ile mpira. Zeno anakwenda na ule mpira. Zeno anapiga mpira kule ndani kule, anapata Agape. Agape anapiga mpira kule, anasema ni kona, lakini refa anasema hakuna mpira, weka goal kick hapo. Anazengea zengea kucheza mpira kiufasaha, lakini ni wapi mchezaji wa Mkongotema akashindwa kucontrol mpira, refa akasema weka mpira goal kick hapo.
Bila kusahau bonanza hili limeandaliwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wakala.
Bigi. Wewe unani wale watu wakosa kwa mbona wana nani huku nao pia meza kubwa watu waangalie mpira.
Amecheza Beni pale, Beni anampa Malumbo. Acha kwa Zeno. Zeno anamimina kwa anapata kwa Tusi. Tusi anaiacha ndani, anasema amecheza kwa mkono. Inapiga mpira kule mbele kule. Anakaa vizuri beki. Beki anaondoa mpira, anapiga upande wa Zeno. Zeno anairudisha ndani kwa Gap. Gap anashika. Golikipa anaanza soka chapchapu, maana amesema jamani tumefungwa. Tumefungwa. Beki anapiga ule mpira mbele kule, anacheza wapi pale Beni. Anarudisha katikati lakini hakuna mtu. Soka anapata Mkongotema lakini Beni anakaa vizuri, lakini Beni ananyang'anya soka. Inapigwa kati pale, inapigwa shuti ule. Soko shuti la kwenda nchi ile baba. Yaani hapo naona amenyosha kweli. Golikipa nimesema nirudie tena, Hamadi Sulemani hajawahi choka hata kama ameshinda goli mbili, hajawahi choka kwenda kubeba mpira chap chap na kuanza, anasema goli bado hizi. Inapigwa mpira mrefu kule. Inamkuta nani? Agape. Agape anasema, refa anasema ni offside. Beki anafuka. Vizuri. Weka vizuri hapo. Anamwambia sasa refa sasa.
Asante, asante, asante. Bila kusahau bonanza hili limeandaliwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania unapenda kuwakumbusha na kuelimisha wananchi wa Wino na vijiji vingine juu ya matumizi sahihi ya moto. Kauli mbiu ya bonanza ni ushiriki wa vijana katika utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa misitu dhidi ya moto.